Asante sana na wale wengine wote, wabunge wote, MCAs wote hapa katika area hii yetu ya Rongai, tumewakaribisha sana, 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 sana. Mjisikie mko nyumbani, hamjapotea njia. Sitaki kusema mengi kwa sababu mengi imesemwa, lakini katika hii Rongai yetu, hii ndio Kenya. Ukitaka kuona Kenya, uingie Rongai. Kwa sababu Rongai hakuna kabila hata moja haiko Rongai. Kuanzia mwisho ile ya Turkana mpaka mwisho ile ingine ya Mombasa. Sisi wote tuko wapi? Tuko hapa. Na sisi tumeonelea na tumesema hivi, sisi tuishi kwa amani. Kwa sababu hakuna kitu kingine kama amani. Mungu alitupea hii nchi, tukae kwa amani na tupendane. Mwishowe, siku yangu ikifika niende niache wengine na wajukuu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuharibia wajukuu na vitukuu katika hii nchi yetu, tukose pahali pa kwenda. Kwa hivyo Rongai, nawaomba nawasihi, hata mkisikia mambo inatendeka, inatendeka, tusijaribu kuharibu mali ya wengine, kwa sababu mtoto yako ameajiriwa pale, kesho saa zingine wewe ndio utaweka kazi kama ile, ikiharibiwa utaweza kufurahi? Kwa hivyo watoto wetu nawasihi, wale wako na nia mbaya hiyo ya kuharibu mali za wenyewe, muache tafadhali. Tunawapenda, tunajua kuna shida, lakini hata ingawa kuna shida, sio shida tuharibu mali ya wengine. Tupendane kwa sababu kila mtu ako na siku zake na ataendelea. Mbunge wetu, mimi kazi ile umetufanyia, nimeona kazi ya maana sana, kwa sababu hata sijui nitasema nini. Kusema ukweli, sijui nitasema nini. Wazee, huyu mbunge tumepewa na Mungu, kama tu tulitolewa from nowhere tukawekewa hapa. Wakati alikuwa MCA huko kwao Solai, sisi watu ya Solai waliona mazuri ile iko. Na wakati alirudi akasema, "Nataka kupanda panda." Wakati alikuja hapa tumeona mengi. Hizi ni basi tumeletewa. Ile shule yote imeletewa basi. Mjue mna biashara ingine mmeongezewa. Hata ingawa mlikuwa mkikosa pesa, ikija ikikombolewa leo hii, si mmepata kitu ya kujisaidia naye? Kwa hivyo tufurahie kwa sababu ni kazi anafanya nini? Anaongezea. Wale vijana wataajiriwa hapa. Hii gari haitaenda bure, itakuwa na vijana wale wataajiriwa hapa. Sio bado ni kazi? Kwani tulikuwa tukitafuta nini ingine? Vijana wetu.
Tusaidianeni jameni, jameni, tusaidianeni. Sasa wakati hii ninajua tukitoka hapa tunaelekea kwetu Masejeri, Menengai West. Mbunge wangu, Menengai West, nakungoja sana na basi kama hii. Nafurahia sana. Wanjiru, mbunge wangu, najua kabisa kabisa wewe mwenyewe unalilia wamama na matangi ya maji. Na kwa sababu area hii ni area ya kiangazi na haina maji mingi, Mungu akubariki sana kwa hiyo kazi unafanya ya maji, na nimeiona pale na nimeona kwingi umepeleka, kwa sababu saa hii mvua ikiisha, mtu akiwa hana tangi anarudi kulia, kwa sababu kwa kupata maji hakuna. Ni ile maji iko na fluoride, ni ile ya chumvi, lakini ukiwa na yako umetega kama ile umefurahia. Mama, ninakuomba sana ukumbuke wamama wazee kama sisi, hata nikiwa na katangi kamoja hata ka 1,000 si nitaweza kufurahi. Kwa hivyo naomba sana uwakumbuke na wanafanyie. Kwa mbunge wetu, kwa upande ya SHA, niongee kwa upande ya SHA. Kwa upande ya SHA ameenda akichagua katika area wamama wale wazee, wababa wazee na wale watu hawana nguvu za zingine wako na ulemavu wa kila aina, amewalipia SHA. Na hiyo SHA, wacheni niwaambie, kwenda kwa hospitali ukiwa huna SHA, kuambiwa ende ukanunue dawa, andikiwa hapa na ulipe, hiyo ni gharama zingine na zile haziwezekani. Ndio naona watu wengi wanakufia nyumbani kwa sababu hawana nini? Hawana pesa. Kwa hivyo kwa mbunge wetu nimeshukuru sana kwa upande hiyo ya SHA kwa sababu umefanya kitu ya maana sana. Kwa upande ya bursary tuongee ukweli, kwa sababu hii ni nini? Hii ni basi. Kwa upande ya bursary mimi nataka kusema ukweli. Kwa upande ya bursary umefanya kitu ya maana sana. Ile kitu hatujawahi ona kwa wengine ikifanyika uwazi kama hii. Kwa hivyo mimi ninaomba kwangu niendelee na wewe. Wakati ikifika 2007 bado tusonge na wewe. Tukifika hapo pengine tutaona naye hiyo ikiisha tano kama tutasonga na wewe bado. Asanti sana, mubarikiwe sana. Kiblek, wewe ulinitupa. Ulinitupa kwa sababu tuliagana mwanzo ile tutamalizia na kwetu, lakini bado nitakuja tu. Asanti.
Basi tupigie makofi hiyo mama. Kokas anyun tuguk chekisome.
Kikere kele jasho nebo biik kenyeren tugukab biik. Melen toko maandamano because ng'atutiet kokonech that freedom of expression nebo maandamano, lakini sio maandamano ya kuharibu mali ya wananchi. Hiyo tunakataa. Kikere tuguk cheyookse en taonisiek, maitwech emoni amu makimoche. Lakini okot Nairobi komi lagok. I saw a young man nebunu Baringo, kikibele tugukchik kole til en Nairobi to zero. Kwa hivyo we are against that particular maandamano. Let us give time the president kodeliveren all his agenda. Kotun kait besiet nekibire kura, kebir kura kulingana na matendo, amu kingen kele kikoyai kasi nemakat ko nekikamwa the president ako tokoyai. It's only 2.5 years. Kwa hivyo kongoi mising, ngoberurok Jehova. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa majina vile mmesikia, mimi ni Amos Cherono, mimi ni principal kule Elgeyo Marakwet County. Amekotian kemi ak boisiek gaa. Kongoi mising.
Haya, tumpigie makofi Bwana Cherono ambaye ni elder.